ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wal nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin habibir Rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika kikao kama hiki iwe ni sababu ya kutengezeka kwa tabia zetu kwa baraka ya huyu tunayemzungumza mwenye njema wa tabia aliyeambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Katika wakati ambao ni ma baina al-maghrib wal isha, baina ya magharibi na isha, ambao ni wakati bora katika nyakati zilizozungumzwa katika Uislamu, na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam aliwahi kutuelezea ya kuwa katika nyakati kama hizi, kama Muislamu, pana maneno ambayo ukiyasema basi wewe wapata radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwa si mwenye kukukasirikia. Na maana ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo lako huwa yuko na wewe. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia, man qala hina yusbihu wa hina yumsi, atakayesema wakati anapoingiliwa na asubuhi na wakati anapoingiliwa na jioni, yani wakati atakapoingiliwa na wakati kama hunu, akasema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula thalatha marrat kana haqqan ala Allahi an yurdiyah, kana haqqan ala Allahi an yurdiyahu, kana haqqan ala Allahi an yurdiyah. Yoyote atakayesema maneno haya mara tatu katika wakati kama hunu na katika wakati wa asubuhi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula, Kwa kusema kwako maneno haya, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula, mara tatu, basi mtu kama yule huwa imepasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelee radhi na atuepushe na hasira zake. Katika darsa yetu ya As-Siratul Atira, sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tulikomea kumaliza kuizungumza ndoa ya Bwana Mtume Muhammad kwa Sayyida Khadija binti Khuwailid, na tukaelewa mwisho ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam yeye hakuwa ni wa kwanza kumuoa Sayyida Khadija, bal kabla yake yeye walitangulia waume wawili, ambaye wa kwanza ni Atiq ibn Aidh ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum. Baada ya kufariki Atiq ibn Aidh akaolewa na Abu Hala An-Nabash ibn Zurara, na hawa watu wawili Sayyida Khadija aliwazalia watoto. Kisha baada ya hapo akaketi bila ya mume, na ikawa kila mmoja katika wale mibwanyenye ya Kikureishi, wale wenye mali na utukufu wa nasaba na vyeo, wakawa kila mmoja apigania apate yeye nafasi kama ile kumwoa Sayyida Khadija, lakini alikuwa akikataa mpaka ikasadifu kuwafikiwa kuolewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume akiwa na miaka 25. Na ndiye mwanamke aliyemzalia Bwana Mtume Muhammad watoto wote ila mtoto mmoja peke yake, naye ni Ibrahim, aliyemzalia ni Mariyatul Qibtiyya, Ummul Mu'minina Sayyida Mariyatul Qibtiyya ndiye aliyezaa na Mtume huyo mtoto mmoja, naye ni Ibrahim. Lakini wengine wote waliobakia, Sayyidina Rasulullah alizaa na Sayyida Khadija binti Khuwailid. Sayyida Khadija baada ya kuondoka duniani, Mtume ndio akaweza kuoa wake wengine, na wote aliooa ilikuwa akiwaolelea, lakini Sayyida Khadija hakuwahi kumtilia mke mwenza katika maisha yake mpaka kufariki kwake. Na wakati Sayyida Khadija alipokuwa yuondoka duniani, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, nisalimie wake wenzako huko unakokwenda. Sayyida Khadija akashtuka, atazawajta min qabli ya Rasulullah, yani kabla yangu mimi umeoa, uliwahi kuoa mke mwingine? Mimi najua niliyekufungua ni mimi. Yani Mtume alikuwa ni bwana mwali, mtu ambaye bado hajaoa. Sasa mimi nina fakhari kama Khadija kwamba wewe ni mimi ndiye mke wako wa kwanza kwako wewe. Sasa unaambia huko ninakokwenda nikusalimie wake wenzangu, vipi? Atazawajta min qabli ya Rasulullah? Mwambia la, bal wale wanawake bora huko unakokwenda hakuna mtu ambaye atafaa kuwa na wao isipokuwa ni mimi. Maryam al-Qidisa, Sayyida Maryam binti Imran, mama yake Nabii Isa, Asiya binti Muzaham aliyekuwa na Firaun, na Kaltham. Kaltham ni ukhti yake Nabii Allah Musa alayhi salam. Waqalat li ukhtihi qussihi, sio fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun wa harramna alayhi almaradhi'a, kama anavyotuelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Amwambia hao ndio dhiri wako huko unakokwenda. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kukumbuka wema wa Sayyida Khadija, yani mahaba yake yalivyokuwa ya undani, ilikuwa mpaka wale marafiki zake Sayyida Khadija, Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akiwapatia kipawa mbele kwa sababu ya kukumbuka wema wa Khadija. Mpaka wakija kubisha katika nyumba yake, wasema huyo anaibisha hivyo namna anavobisha ni rafiki katika marafiki zake Khadija. Mpaka ile namna ya kubisha kwao mlango pia ilikuwa Mtume imemwingia kwenye Mtume alayhi salatu wasalam, ikawa amtaja mno Sayyida Khadija, na ilikuwa kila ikifika mwaka aliofariki, yani ikizunguka miezi mpaka ikifika siku ile alipofariki, Mtume alikuwa akimfanyia haul, Yani alikuwa akimkumbuka siku kama ile na akichinja, akigawanya ile nyama kwa marafiki zake Asayida Khadija. Hayo yaelezwa na aliyekuwa na wivu katika wake za Bwana Mtume Muhammad, naye ni Asayida Al-Humaira, Asayida Aisha binti Abi Bakar As-Siddiq. Mimi mdogo bikra, yani hukuona mtu kumtaja hilo, mtaje huyo mzee aliyezeeka ambaye aliolewa na waume wawili kabla yako wewe na alizaa kabla ya wewe kuzaa naye. Kaan lam yakun, kanikana kwamba hakuna mwanamke mwingine ila Khadija. Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu akamwambia, innaha kanat wa kanat wa kanat wa kanat wa kana minni minha alwalad. Yani Asayida Khadija alikuwa, Mtume alikawa humwangia, humhesabia yale mazuri aliyokuwa nayo Khadija, kisha mwisho wa kwisha isitoshe yote 9 10, Khadija mimi nimezaa naye, vipi niweze kumsahau? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Yani yafaa mabinti zetu na wake zetu na wanawake kwa jumla wa Kiislamu wasome sira ya mwanamke kama huyu na ummahati almu'minina waliobakia, kwa sababu hawana pa kuigiza isipokuwa ni kuwaigiza hao. Leo tuingia katika faslu inayofuata baada ya maelezo hayo, nayo ni tajdidu bina'il Kaaba, kujengwa upya al-Kaaba, kufanyiwa tarmim ama kufanyiwa renovation, kufanyiwa ukarabati, sio yani kurakibishwa, kujengwa uzuri al-Kaaba. Tukio ambalo twaliona hapo ilivyoandikwa lilifanyika katika mwaka wa 605 miladi, toka kuzawa kwa Nabii Allah Isa alayhi salam mpaka kuja kupatikana tukio hilo ilikuwa imepita miaka 605. Mwenye kueleza katika maelezo haya kitabu hiki Muhammadur Rasulullah, Muhammad Ridha, katika kuzungumza kwake kuhusu kufanywa upya kujengwa kwa Al-Kaaba, ameitia katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ni kila tukio ambalo la ambatana na Bwana Mtume Muhammad lazungumzwa katika sira. Kama kuzungumzwa tukio la Ashabul Fil. Ashabul Fil ilikuwa Mtume bado hajatumilizwa. Mbona kuzungumzwa tukio la Ashabul Fil katika Qur'ani na katika sira? Kwa sababu katika mwaka ule wa tukio la Ashabul Fil ndio mwaka aliozawa Bwana Mtume Muhammad. Si Mtume tutasoma kwamba ulida yawmal ithnaini qubaila al-fajri thani ashara min rabi'il awwal amal fil, katika mwaka wa ndovu, yani katika mwaka ule kulitokea kisa cha Ashabul Fil ndio mwaka aliozao Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo madamu ni tukio la ambatana na Bwana Muhammad huwa likizungumzwa, na yote huwa kuna ibra ndani yake na mazingatio. Sasa amezungumza kuhusu Al-Kaaba kujengwa upya kwa sababu ni tukio la ambatana na Mtume, na tutaliona la ambatana vipi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kadhalika katika kuizungumza kwake Al-Kaaba ameizungumza takriban sehemu tatu ama nne. Sehemu ya kwanza amefanya taarif ya Al-Kaaba, introduction ya Al-Kaaba, maelezo ya Al-Kaaba ni nyumba aina gani. Kisha sehemu ya pili amezungumza tarehe fupi ya Al-Kaaba, kumalizia kuja kujengwa kwa Al-Kaaba na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alishiriki vipi. Na ndivyo tutakavyozungumza kama alivyozungumza yeye. Kukihitajika kuongezwa maelezo kwa faida yetu sisi, basi tutazungumza. Asema Al-Kaaba hiya baitullahi al-haram. Al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio baitullahi al-haram. Wa huwa bina'un murabba'. Asema Al-Kaaba ni nyumba yenye pembe nne. Sijui kwa lugha tutakayoelewa tuiite vipi? Murabba ni nyumba yenye pembe nne. Naam, square. Nafikiri itakuwa imeeleweka, sio? Nyumba yenye pembe nne, not triangle.
Umeelewa eh? Yani al-Kaaba ni baitu murabba, yani ni square. Murabba shikli, shikli yake ni murabba ambayo ni fi wasati al-Masjid al-Haram, iko katikati ya msikiti wa al-Haram, yani msikiti wa Makkah. Babuhu murtafi'un, mlango wake umeangatika uko juu. Murtafi'un ala al-ardhi nahwa qama, yani umeangatika ule mlango uko juu kwa kiasi cha kimo cha mtu, yani usimame pale mpaka ufike ule mlango ni kiasi cha kimo cha mtu. Taarifi hii yani maelezo haya huyu aeleza kulingana na vile Al-Kaaba ilivyo kwa sasa, sio kwamba toka mwanzo wake ilikuwa iko namna hiyo. Ametoka katika maelezo hayo ameingia katika tarehe, miongoni mwa tarehe Al-Kaaba. Waqad bana Al-Kaaba Ibrahimu alayhi salam, asema na hakika aliijenga Al-Kaaba Nabii Allah Ibrahim alayhi salam liibadati llahi, kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukweli wa mazungumzo ni kuwa Ibrahim ni mmoja katika waliokuja kuifanyia renovation Al-Kaaba na kunyanyua misingi yake, lakini sio kwamba yeye ndiye aliyeasisi kujengwa kwa Al-Kaaba, bal kabla yake Nabii Allah Ibrahim Al-Kaaba ilikuwa iko tayari. Kwa tofauti ya maelezo, wanaosema kwa kuwa walioijenga ni malaika wenyewe na wanaosema kwamba alioijenga ni Nabii Allah Adam alayhi salam. Na ukipondokea utapata kwamba waliojenga ni malaika alayhi salam. Wakati gani? Katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaka kumweka khalifa katika ardhi. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Sentensi hii iliwafanya malaika wazunguke Baitul Ma'mur sab'ata ashwat, mizunguko saba, kwa sababu waliona kana kwamba wamefanya makosa kumzungumzia Mwenyezi Mungu ibara hii. Ya Rabb, ataj'alu fiha, wataka kumweka katika ardhi, man yufsidu fiha, mtu ambaye atafanya ufisadi katika ardhi, wa yasfiku dimana, atamwaga damu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu akamwambia mimi najua msiyojua. Sasa malaika wakabakia katika haira, kutoshea na kujuta, kuonekana kwamba ni kosa wamefanya na hali ya kuwa si kosa, lakini wenyewe wakwambia hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Katika daraja za wema huwa kuna daraja sampuli mbalimbali. Kuna watu waitwa abrar, innal abrara lafi na'im, na kuna watu huitwa muqarrabin, wa amma in kana minal muqarrabina farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Na kuna watu ni ashabul yamin, lakini wote hawa ni katika watu wenye takwa ndani ya nyoyo zao. Sasa mema yanayofanywa na abrar kwa daraja ya al-muqarrabin, mema kama yale kwa wao huonekana kwamba ni makosa. Mfano katika hasanati al-abrar ni mtu kumtendea wema mzazi wake, ama mtu kuwatendea wema wazazi wake. Moja katika daraja inakufikisha uwe ni katika daraja ya al-abrar ni wakati utakapowatendea zema wazazi wako. Wema kama ule wakati ukiutenda kwa baadhi, kwa sehemu katika mali yako, tayari ishakufikisha kwamba wewe umefanya ihsani kwa wazee wako. Lakini ukirudi kwa al-muqarrabin, ni mfano tutoa, hatusemi ni hilo tu ama ndivyo hivyo ilivyo tu, lakini ni mfano ili tuelewe. Huyu amefika katika daraja ya abrar kwa kutoa percentage fulani katika mali yake kwa kuwatendea zema wazazi wake. Lakini pengine ukienda kwa al-muqarrabin watakwambia umekosa, umefanya dhambi. Kwa nini utoe percentage fulani katika mali yako? Ilikuwa la sawa ni utoe mali yako yote. Sasa kwa kule kutoa percentage fulani kwa wao muqarrabin ni kosa ambalo kwamba lahitaji nini? Istighfar. Sio kama tuelewa. Hasanatul abrari sayiatul muqarrabin.
Malaika kwa daraja yao wakaona sisi kusema neno hili tumekosa. Sasa la kufanya ni tuzunguke Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni nyumba iliyoko fauqa as-samai sabi'a, ambayo iko juu ya uwingu wa saba, ambayo nyumba yenyewe Sayyidina Rasulullah alipokwenda Isra na Mi'raj alimpata Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ametegemeza mgongo wake. Fa idha fihi, katika nyumba hiyo kitahamaki huingia kwa siku malaika 70,000, na wakiingia hawana tena nafasi ya kuingia malaika hao, kila siku waingia 70,000. Yani yule anayetoka hapati tena nafasi ya kurudi tena, toka ilipoanza mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokomesha dunia kama hii. Malaika walipozunguka katika Baitul Ma'mur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia, nendani mkajenge katika ardhi nyumba mfano wa nyumba hini, nipate kumwelea radhi, yani nimridhie, nimpe radhi zangu yoyote yule atakayezunguka katika nyumba hiyo kama vile nilivyoelea radhi nyinyi malaika wangu. Malaika wakashuka wakaijenga Al-Kaaba. Mtume atuambia lau Baitul Ma'mur yaanguka katika ardhi, basi yaanguka juu ya Al-Kaaba, moja kwa moja imeelekeana. Bimaana yoyote atakayekwenda Makka na akafikiwa kuzunguka Al-Kaaba mara saba, basi hupata radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kujengwa na malaika, akaja Nabii Allah Adam alayhi salam, baada ya kuteremshwa katika ardhi hini, wakatafutana yeye na Ummuna Hawa, wakapambana katika uwanja kama ule walipokuwa wamejuana hapo na wakakutana hapo wakajuliana hapo, ule uwanja ukaitwa uwanja wa Arafa. Arafa maana yake amejua. Ule uwanja ukienda Ramadhani, ukienda Rabiul Awwal, ukienda mwezi wa Safar, vile vile waitwa uwanja wa Arafa. Wakaja wakaitafuta nyumba ambayo ilijengwa na malaika ili wapate kuizunguka sab'ata ashwat, wapate radhi za nani? Za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Adam alayhi salam na yeye pia akaifanyia tarmim, yani akajenga, akarekebisha lile jengo, akaifanyia renovation. Kukapita siku za kupita, ikaja kipindi cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Akaja Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na yeye akaijenga Al-Kaaba kama Qur'ani inavyotuelezea. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wakati Nabii Allah Ibrahim alipokwenda kunyanyua misingi ya Al-Kaaba, baba akawa ni fundi, mtoto Ismail alayhi salam akawa ni kibarua. Na huku baada ya kumaliza kuijenga wakinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii kazi tuliyoifanya, ibada njema hii tuliyoifanya, usiipitishe patupu, tutakabalie. Ndio atuambia waqad bana al-Ka'bata Ibrahimu alayhi salam, hakika alijenga al-Kaaba Nabii Allah Ibrahim liibadati llahi, kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuja akaulizwa katika baadhi ya asila na masahaba, akaulizwa ma huwa awwalu baitin wudhi'a fil ardi, nyumba gani ya kwanza iliyojengwa katika ardhi hii ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akawajibu kulingana na nasi ya Qur'ani, akawaambia ni Baitullahil Haram, inna awwala baitin wudhi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hajjul bait, mpaka mwisho maelezo. Akamwambia nyumba ya kwanza ni Al-Kaaba, ndio ilijengwa katika ardhi hii. Masahaba wakamuuliza thumma, kisha nyumba gani? Akamwambia thumma Baitul Maqdis, kisha ni Al-Quds Sharif iliyoko Palestine. Mwenyezi Mungu airegeshe katika mikono ya Waislamu na ikomboe, aihariri katika mikono ya As-Sahaina. Kisha ndio ikajengwa nyumba hiyo Al-Quds Sharif. Kam bainahuma, Kulipita muda gani toka kujengwa kwa Al-Kaaba mpaka kuja kujengwa kwa Baitul Maqdis? Mtume alayhi salatu wasalam katika baadhi ya majibu alisema mi'ata am, pamoja na kuwa kuna 40 aman, kuna mapokezi tofauti. Yani karne mzima ilipita toka kujengwa kwa Al-Kaaba mpaka kuja kujengwa Baitul Maqdis. Wa huwa, na yeye Nabii Allah Ibrahim alijenga hiyo Al-Kaaba, ni rasulun min ulil azmi, ni mtumi katika ulul azmi. Mitumi wana daraja tofauti tofauti. Pana daraja ya utumi kwa jumla, kwa kuwa ni watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika mitume alayhi wasalam kuna mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Pana mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, kama tunavyosomeshwa katika Aqidatul Awam, yani tauhid. Akituambia mwenye kitabu hiko, hum Adamun, Idrisu, Nuhu, Hud ma'a Salih wa Ibrahim, mpaka mwisho wale 25. Kisha katika hao 25 pana mitume watano waliopata misukosuko zaidi, mmoja wao ikiwa ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Na kwa Muislamu ni wajibu kujua mitume idadi yao kwa jumla, na kwa Muislamu ni lazima wajibu kwa kila mmoja wetu kuwajua kwa tafsili, yani mmoja baada ya mwingine, kila mmoja kwa jina lake, hao 25. Ikiwa huwajui mpaka leo una madhambi, ni lazima urudi wasome ndani ya Qur'ani ujue wa kwanza ni Adam, kisha Nuh, kisha Ibrahim, kisha Saleh, kisha kisha mpaka kufika kwa Sayyidina Rasulillah. Kama ilivyo lazima kwa hao, ni lazima pia uwajue hao watano min ar-rusul, ambao mmoja wao ni Nabii Allah Ibrahim. Wa huwa rasulun min ulil azmi arsalahu Allah ila al-kaldaniyin fi janubi Babil. Mwenyezi Mungu alimtuma kwa hao Kaldaniyin ambao walikuwa kwa upande wa janub wa sehemu ya Babil. Wakanu, watu hao walikuwa yaabuduna an-nujum wal awthan, ibada zao walizokuwa wakizifanya walikuwa wakiabudu nyota na wakiabudu masanamu, kama tunavyosoma katika maelezo ya Qur'ani kwamba miongoni mwa watu waliopambana nao Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, mmoja wapo ni Azara babake na grupu lake wakiabudu masanamu, na mmoja ikiwa ni Namrud ambaye alifikia katika hadi ya kudai kwamba yeye ni Mungu, wa hakadha wale ambao walikuwa wakiabudu nyota. Thumma taraka Ibrahimu qaumahu hina asawhu. Nabii Ibrahim alayhi salam aliwaepuka watu wake wakati walipomuasi, wa hajara ila Madyan, akaenda sehemu ya Madyan. Wa hunaka, huko Madyana, amarahu Allah ta'ala bilhijra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha kugura biwaladihi Ismail, na mwanawe Ismail. Ismail alayhi salam ndiye mkubwa katika wana wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ambaye akiitwa Ashmuel. Ashmuel ndio jina lake alikuwa akiitwa nalo. Fa'uriba, likabadilishwa likafanywa la Kiarabu, akaitwa Ismail. Wa ummuhu Hajara ila biladi al-Arab, akahama na mwanawe Ismail pamoja na mamake Ismail Hajar, akaenda nao mpaka katika miji ya Kiarabu. Faqasadu Makka, wakakusudia katika mji wa Makka. Thumma amarahu Allahu bibina'i al-Kaaba, Mwenyezi Mungu akamwamrisha ajenge al-Kaaba. Qala Sayyidul Imam at-Taqi al-Fasi, katika ulama wa al-Maghrib al-Arab, al-Maghrib al-Arabi, katika wanazuoni wa Morocco, ambaye atoka katika mji wa Fas, Sayyidul Imam at-Taqi asema katika maelezo yake, bina'ul Khalil Ibrahim alayhi salatu wasalam al-Kaaba thabitun bil kitabi was sunna, kama tulivyotanguliza kueleza kwamba huku kujenga kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam al-Kaaba ni jambo ambalo kwamba limethubutu kwa nasi za Qur'ani na nasi za hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Warawal Azraqi fi tarikhihi an Ibn Ishaq, huyu apokea kumnukuu Ibn Ishaq asema anna al-Khalil alayhi salatu wasalam, kwamba Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam lamma bana al-bayta ja'ala tulahu fi as-sama'i 9 adhru'in, akafanya urefu wake kwenda juu. Ukiambiwa tuluhu fi samaa, sio urefu wake kwenda mbinguni, wa mbinguni, kullu ma alaka fahuwa sama, yani katika lugha ya Kiarabu kila kilichoko juu yako ni sama. Tuluhu fi samai 9, yani urefu wa kwenda juu ni dhiraa 9. Dhiraa 9, yani pima 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kwenda juu. Waja'ala tulahu fil ardi, katika upande wa ardhi, min qibali wajhi albayti, katika uso wa alkaaba alsharif, min alhajar alaswad, kutoka pale pembe ya hajar alaswad, ila rukni shami, mpaka kufika rukni shami, yani rukni ambayo kwamba yafuata baada ya hajar alaswad. Ikiwa alkaaba umeiweka upande wako wa kushoto waizunguka ile ruknu alhajar alaswad mpaka kufika ruknu shami, akajalia urefu wake ni 32 dhira'an, yani dhiraa 32. Waja'ala 'ardahu fil ardi min qibali al-mizab min ar-rukn ash-shami ila ar-rukn al-gharbi alladhi yusamma al-ana ar-rukn al-iraqi 2 dhira'an wa 20. Akajalia kwamba urefu wa pale, ani upana wa pale kutoka katika mizab ambayo iko katika ruknu shami mpaka kwenda katika ruknu al-gharbi inayoitwa kwa sasa ar-ruknu al-iraqi, aliweka ni dhiraa 22, yani dhiraa 32 kutoka Hajar al-Aswad mpaka ruknu ya Shami, na kutoka ruknu Shami mpaka kufika ruknu al-Iraqi dhiraa 22. Waja'alatu lahu fil ardi min janibi dhahri al-baiti, upande wa mgongo wa al-Kaaba al-Sharif, min ar-rukn al-gharbi, katika hiyo ruknu al-gharbi ambayo yatajwa ni ar-ruknu al-iraqi, mpaka kufika ar-ruknu al-yamani, nguzo inayofuata baada ya hapo aliweka ni dhiraa 31 dhira'an, dhiraa 31. Waja'ala 'ardahu fil ardi min ar-rukn al-yamani ila al-hajar al-aswad 20 dhira'an. Mjengo ndivyo ulivyokwenda, dhiraa 32 kwa 22 kwa ngapi? 21 sio? 31 kwa 20 kamili dhira'an. Waja'ala al-bayta lasiqan bil ardi ghayra murtafi'in anha wala mubawwab hatta ja'ala laha tab'u al-Humairi baban. Nabii Allah Ibrahim yeye hakuweka mlango na alifanya ile nyumba imeshikana na ardhi, sio kwamba alinyanyua juu, mpaka wakaja hao wengine waliofuata ndio wakaweka mlango. Wa maqamu Ibrahim, tujaribu tusukume haraka haraka ili tumalize hii faslu. Wa maqamu Ibrahim, maqamu Ibrahim ile ambayo iko baina ya Hajarul Aswad na Babul Kaaba, ukirudi nyuma wapata maqamu Ibrahim. Biizai wasatil bait, iko upande yani mkabala wa katikati ya Al-Kaaba, alladhi fihi albab, ule upande ambao kwa sasa ndio kuna mlango, ule mlango ambao kwamba uko juu, ile inayofuata ndio makamu Ibrahim, yani makamu Ibrahim iko pale. Qala Yaqut fi Mu'jam al-Buldan, Al-Yaqut katika kitabu chake Mu'jam al-Buldan asema inna khasa'is al-Kaaba kathira, khasa'is za al-Kaaba al-musharrafa ni nyingi sana, wa fadluha la tuhsa, na fadhila zake nyumba hiyo hazidhibitiki, fadhila zake ni nyingi sana. Wala yasa'u kitabuna hadha ihsa al-fadhaili, kitabu chetu hiki tunachokisoma na mwenyewe asema kwamba hakikunduki kudhibiti fadhila za al-Kaaba. Walaysat ummatun fil ardi, na hakuna yani kutosha fadhila hii peke yake, hakuna umma hata mmoja katika ardhi hii illa wahiya tu'azzimu dhalika albayt, isipokuwa watukuza nyumba kama ile. Wata'tarifu bimaqdamihi, na kila mmoja aliyoko katika ardhi hii ajua kwamba ile ndio nyumba ya kwanza. Wa fadlihi, na kutambua fadhila zake.
Wa annahu min bina'i Ibrahim. Hatta al-yahud wan-nasara wal-majus was-sabi'a, mpaka pia Mayahudi na Manasara na Wamajusi na hao as-sabiina wale pia wao watambua kwamba ni jengo la kitambo, na katika jumla ya waliolijenga jengo kama lile ni nani? Ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Waqad baqiyat al-Ka'batu ala hay'atiha, al-Kaaba ilikwenda kubakia katika shikli yake, pambo lake, namna yake vile ilivyojengwa, min imarati Ibrahim, kutoka kule lile jengo la Nabii Allah Ibrahim, ila an balagha an-nabiy 35 sana, mpaka bwana Mtume Muhammad akazawa. Ikaja kisa cha ashabul fil kutaka kuja kuivunda nyumba hii, ni mpaka Mtume akakuwa nyumba iko vile vile kwa shikli iliyojengwa na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, mpaka Mtume alipofika miaka 35 katika umri wake. Bado miaka mingapi apate utume? Bado miaka 5. Fakhafat Quraish, Maquraish waliokuweko katika mji wa Makka walichelea antahdima, isije hii nyumba ikavundika, litasaddu'i juduraniha, kwa sababu zile kuta zilikuwa tayari zishaanza kufanya nyufa, mipasuko. Bisailin, kwa sababu ya zimba la maji, dakhalaha, liloingia, baada hariqin asabaha, baada ya ule moto ulioingia. Wakanat radhman, ni radhm ni kuepukana yale mawe na ile simiti ambayo kwamba iko, yani ilikuwa tayari ile mawe tayari yashaanza kuachana. Fawqa alqama wa kana albahru qad rama bisafina, yani kisa cha saili kwenda ni kwamba kulikuwa na bahari ambayo ilikuja ikapiga jahazi kutoka Jidda, fatahattamat, ikavundika. Fakharaja alwalid ibn al-Mughira, alwalid ibn al-Mughira waliokuweko katika mji wa Makka akatoka, fi nafarin min Quraish, na kundi la Makuraishi, fabta'u khashabaha, wakaenda wakanunua mbao za lile jahazi lililovundika, waaduhu litasqifiha, wakaja wakaziandaa zile mbao ili kwa ajili ya kuitia sakafu al-Kaaba na kuijenga upya. Kwa hivyo walianza mikakati hiyo Makuraishi, kwa sababu kile ukitizama ile nyumba waona hii sisi tukiiacha itafanyaje, na ni fakhri na ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mji wa Makka kulikuwa na najjar, kapenta, yud'a Baqum, alikuwa akiitwa Baqum, ambaye huyo alikuwa ni maula Sa'id ibn al-Asi, alikuwa ni mwatahuru wa huyo Sa'id ibn al-Asi. Huyu Baqum ilikuwa ndiye sani'ul mimbar sharif, ndiye aliitengeza mimbar tukufu ya Bwana Mtume Muhammad katika mji wa Madina. Faamaruhu, Makureshi wakamwamrisha an yaliya bina al-Kaaba, yeye atawalia, yani aingie kama ni fundi katika kujenga al-Kaaba. Wakana sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kipindi kama hiko alishiriki, akawa yeye yunqilu alhijara ma'ahum, alikuwa akibeba mawe pamoja na wao, ile mawe yanayochukuliwa akipelekwa kujengwa al-Kaaba, na yeye pia akawa apeleka. Falamma balagha albina'u mawdhi' alhajar alaswad, lile jengo sasa lilipofika pale panapofaa kuwekwa hajarul aswad, ikhtalafu, jamaa wakatofautiana. Wakatofautiana katika jambo gani? Fi man yad'u alhajara mawdhi'ahu, nani atakayeweka hajar al-aswad pahala pake. Ikawa ni kizaazaa kikubwa sana, sababu ikija siku za Mungu atazungumzwa yule aliyeweka, kutazungumzwa kwa jumla kwamba Makoreshi walijenga pamoja hii al-Kaaba, lakini aliyeweka Hajar al-Aswad pale pake ni fulani. Kwa hivyo ile dhikra yake itabakia toko kubwa sana. Sasa kila mmoja akaona kwamba yeye ndiyo yastahiki. Wa aradat kulla qabila rafa'ahu, kila kabila ikawa yataka yeye kunyanyua ile. Watawaadu lilqital, yani masala yakafika mpaka hapo kwamba wakasema sasa ni vita, kabila litakaloshinda ndio.
Thumma tashawaru, kisha wakakaa wakatuliza akili zao, wakaketi wakashauriana, bainahum, kati yao, tufanye vipi, tutatue vipi tatizo hili? Rai ikatoka, faja'alu awwala man yadkhulu min babi Bani Shayba yaqdi bainahum, kwamba mtu wa kwanza yule ambaye atatokeza pale msikitini kwa mlango wa Abi Shaiba ndiye atakayekuwa hakimu wao, ndiye atakayekuwa jaji wao kuwatatulia tatizo hili. Lile litakalozungumzwa na huyo bwana, sisi ndio litakalo lifuata. Akituambia yeye ndiye atakayeweka, radhina. Akituambia ni mmoja katika sisi ndiye atakayeweka, radhina. Yani hukumu yoyote atakayoitoa, lakini sisi tukaeni hapa, sisi sote tuko hapa, yeye sote tuko hapa. Basi tutazameni pale katika mlango wa Bani Shaiba. Ukaenda kule Makka utapata katika zile abwab, utapata jina hilo. Akiingia awwalu man yadkhulu almasjid, yule mtu wa kwanza atakayeingia, basi ndiye tutakayemfanya kadhi wetu, jaji wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, fakana awwalu man dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fakana awwala man dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa wa kwanza aliyetokeza kuingia ni Bwana Mtume Muhammad. Falamma raauhu, Makuraish walipomuona, qalu, wote wakasema kwa pamoja kama walivyoagana waseme neno hilo, wakasema hadha al-amin radhina bihi, huyu al-amin sisi tumeridhika naye. Hadha al-amin radhina bihi. Tulivyosomeshwa na tulivyohifadhi walisema vipi? Faqalu radhina bil amin, tumeridhika sisi na huyu al-amin. Wao walikuwa wakimjua kama Muhammadun al-amin, walikuwa hawamwiti Muhammad ibn Abdullah, Muhammadun al-amin, kwa sababu yale makuzi yake, namna alivyoinukia na tabia zake walivyoziona, kama tutakavyosoma katika fusuli zinazofuata, tabia za Bwana Mtume Muhammad toka udogoni mwake mpaka kufika ubarbaroni mwake. Asema hadha al-amin, wakasema hadha al-amin radhina bihi, huyu al-amin sisi tumeridhika na yeye. Wa akhbaruhu al-khabar, wakampa habari, wakamwelezea kwamba hapa tulikuwa kuna amri kadha na kadha na kadha na kadha, na karibu watu wapigane, na leo tumeafikiana baada ya kushauriana kwamba mtu wa kwanza atakayeingia ndiye atakayekuwa hakimu wetu. Kwa hivyo hatujali sisi umri wako, sisi radhina bil amin. Mtume alayhi salatu wasalam, fawadaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ridaahu, Mtume alayhi salatu wasalam akatukua kishale chake akakitandika katika ardhi. Thumma akhadha alhajar, kisha akachukua hajar al-aswad, fawada'ahu fihi, akachukua hajar al-aswad akaweka katika ile rida. Thumma qala, kisha akasema litaakhudh kullu qabilatin binahiyatin min ath-thawb, kila kabila lishike upindo wa hii nguo, hii kishale. Thumma rfa'uhu, kisha baada ya kila mmoja kushika inueni juu. Fafa'alu, jamaa wakafanya. Falamma balaghu mawdhi'ahu, walipofika ile sehemu ya kuwekwa al-Kaaba, wada'ahu huwa biyadihi sharifa, Mtume alayhi salatu wasallam akachukua ile Hajar al-Aswad akaliweka yeye kwa mkono wake, kwa mikono yake iliyokuwa mitukufu alayhi salatu wasalam. Faradu bidhalika, Makuraishi wakaridhika na hilo. Wantahu ani shurur, wakakomesha ile shari ambayo ilikuwa iweze kupatikana kusimama. Bimaana katika tarehe ikizungumzwa kwamba nani aliyeweka Hajar al-Aswad pale pake, tazungumzwa nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini na wao watakuwa wameingia katika tarehe kila kabila kwamba ilichangia katika Hajar al-Aswad kuwekwa pahala pake. Wakanat Quraish tusammi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qabla an yanzila alayhi alwahyu al-amin. Makuraishi walikuwa wakimita Bwana Mtume Muhammad kwa jina hili kabla hajateremshiwa wahi Kabla ya kuteremshwa wahi, bi maana kabla hajajitangaza kwamba yeye ni mtumi kwa amri ya Mwenyezi Mungu alipogonga miaka 40, kabla ya hapo walikuwa wakimuita Al-Amin. Kwa nini? Liwaqarihi, kwa sababu ya ule utulivu wake, wa hadihi, ule uongofu wake, wa sidqi lahjatihi, ukweli wa mazungumzo yake, wa bu'dihi anil adnas, na kule kuwa mbali kwake na machafu. Kila machafu walikuwa hawamuoni nao, kila sehemu ambao waona vibarobaro vyao vaenda katika machafu kama yale, Muhammad ibn Abdullah walikuwa hawamuoni alayhi salatu wasalam. Yani hakuna uchafu wowote waliomshuhudia nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hata siku ile Bwana Mtume Muhammad amewaita kutaka kuwaelezea kwamba yeye ni mtume ametumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo Bwana Mtume Muhammad aliwauliza, je, nikiwaambia habari mtaniamini, mtanisadikisha? Qalu, wote wakasema, kwa nini tusikuamini? Ma jarrabna alayka kadhiban, sisi hatujawahi kukusikia hata mara moja, hata kwa dhihaka kusema urongo. Alipowaambia tu kwamba mimi ni mtume nimetumwa na Mungu, mumwabudu Mungu mmoja msiabudu, ndio ikawa ni shindo kubwa. Kwa hivyo hawakumkataa kwa kuwa wanashaka naye kwamba si mtume, sio kwamba walikataa kumwamini kwamba si mkweli, la, hapa kuliingia matamaniwa ya nafsi kwamba huyu sisi tukimkubali na tukiridhika na yeye, ada zetu tulizonazo za kufanya yale tunayoyafanya kwa vichwa vyetu itakuwa hilo hakuna tena. Lazima tujisalimishe katika yale yanayotakiwa ya sawa tuyafanye. Lakini masala ya kwenda kunywa tembo, masala sio ya kuabudu masanamu, masala ya kulala ovyo ovyo, anaitaka na mwanamke yoyote kulala na yeye, hayo itakuwa hakuna tena. Kwa hivyo wao kabla ya kuteremshiwa wahi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam walikuwa wakimuita Al-Amin kwa sababu ya utulivu wake, kwa sababu ya uongofu wake, kwa sababu ya sidqu lahjatihi, ukweli wa mazungumzo yake, kwa sababu ya kuwa mbali kwake na kila chafu. Wa fi kitabi Tahdhib al-Asma, katika kitabu hiko Tahdhib al-Asma, anna awwala imra'atin arabiyatin kasat al-Ka'ba al-harir ni Natilatu Ummi al-Abbas. Akimalizia tarehe ya al-Kaaba akisema katika Tahdhib al-Asma, kitabu hiko, kuzungumzwa kwamba mwanamke wa kwanza aliyeivisha al-Kaaba nguo hariri, kitambara cha hariri akakitengeza vizuri akaivisha ile al-Kaaba, ni mwanamke anayeitwa Natila. Natila ambaye ni mamake al-Abbas. Wa sababuhu, sababu ya Natila kufanya hilo ni anna al-Abbas dhaa, kwamba al-Abbas alipotea, wa huwa saghir, ni mdogo, haonekani, utafutwa akitafutwa mtoto haonekani. Fanadharat, huyu mwanamke akaeka nadhiri, in wajadtuhu, nikimpata, waweza kusema hivyo. Ama fanadharat, akaeka nadhiri, in wajadathu, akimpata. Ukisoma in wajadtuhu bi maana mwanamke akaeka nadhiri, nikimpata mwanangu, ama utaisema kwa maelezo ya ghaib. Fanadharat, akaeka nadhiri, in wajadathu, akimpata mtoto wake al-Abbas, an taksuwaha, aivishe al-Kaaba. Kwa mimi nimeweka nadhiri hii nyumba tukufu iliyojengwa na Ibrahim alayhi salam, nikimpata mwanangu al-Abbas salama salmini, basi mimi nitatekeleza nadhiri ya kuivisha hariri hii ni al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uzito wa nadhiri kama ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia, akampata mwanawe salama salmini, fawajadatuhu, akampata, fafa'alat, akalifanya hilo la kutekeleza nadhiri. Tukimalizia fasulu hii ndogo inayofuata, kuitwa kwa Bwana Mtume Muhammad kwa jina la Al-Amin, tasmiyatuhu bil-Amin sallallahu alayhi wasallam, jaa fi da'irati al-Ma'arif al-Birtaniya, katika da'irati al-Ma'arif gazeti hilo, katika magazeti ya Kibritish, kutaka kutia illa kwamba mtume kuitwa Al-Amin si sifa, asema katika turjumat hayatihi sallallahu alayhi wasallam, katika kueleza maisha Bwana Mtume Muhammad, wasema anna tasmiyatahu bil Amin ma'khudhatun min ismi ummihi Amina, yani mtume kuitwa Al-Amin limechukuliwa jina hilo kutoka kwa mama yake Amina.
Wa in kana al-arabu la yaj'aluna ilaqatan bainahuma, pamoja na kuwa Waarabu katika lugha yao sarfa yao hakuna ilaka, hakuna mafungamano baina ya Amina na Amin fi hadhihi tasmiya. Hadha ma za'amahu katibu turjuma, hivi ndivyo alivyodai huyu mwenye kueleza maisha ya Bwana Mtume Muhammad fi dairati al-ma'arif al-Britaniya. Fahuwa yuridu an yaqula, kwa hivyo yeye ataka kusema makusudio yake hapa, innal araba lam yusammuhu, hawakumuita mtumi aminan liamanatihi, hawakumuita ni al-amin kwa sababu mtume alikuwa mwaminifu, la bal li anna isma walidatihi Amina, walimuita hivyo kwa sababu jina la mamake ni Amina. Kwa hivyo fala fakhra wala fadla, kwa hivyo hakuna ati kuna ufakhari na fadla Muhammad kuitwa al-amin. Lakini walhaqiqa, uhakika wa maelezo ni at-tarikhia kitarikhi, hiya annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni kwa bwana mtume Muhammad summiya aminan li amanatihi, aliitwa al-amin kwa sababu ya uaminifu wake. Walidha istakhdamatuhu Khadija, ndio Asayida Khadija likampelekea kwa sababu bwana mtume Muhammad ni mwaminifu, akabidi ampatie mali yake mengi fi tijaratiha, katika biashara yake. Farabihat ribhan taila, akapata faida nyingi. Thumma tazawwajatuhu, kisha akamuoa, yani akafunga ndoa na yeye. Lithiqatiha bihi, kwa sababu ya ule uaminifu alioupata Khadija kwa Sayyidina Rasulullah. Wakanu yastaminunahu, Makuraishi katika mji wa Makka ilikuwa wakimwamini, wakiweka amana zao, an yastaminunahu ala wadai'ihim, wakimwamini mtume, wakimfanya ni ndiye mwenye kuwahifadhia amana zao. Waqad ja'alahu qaumuhu hakaman bainahum, na watu wake Makureishi katika mji wa Makka kama tulivyoeleza wakamfanya ndiye hakimu kati yao, fi bina'il Kaaba an tibi nafsin, yani kwa kuridhika wao wenyewe kwamba sisi hakuna hakimu atakayetuhukumia hapa isipokuwa ni Muhammadun al-Amin. Qala al-Maswiri Studio, sijui huyo asomaje hapo katika Stade Lot, huyo bwana asema fi kitabi tarikh al-Arab, katika kitabu hiko asema walamma balagha Muhammad min al-umri 25 sana, kwamba Muhammad alipofika miaka 25 istahaqqa bihusni siratihi, alistahiki kwa uzuri wa sira yake, wastiqamati sulukihi, na kule kulingana mwenendo wake, ma'anasi, pamoja na watu, anyulaqaba bil amin, ilikuwa amestahiki aitwe al-amin. Muira asema innahu luqiba bil amin biijma'i ahli baladihi, aliitwa kwa jina hilo kwa ijma'i ya watu wote katika mji wake, lisharafi akhlaqihi, kwa sababu ya utukufu wa tabia zake. Na wenyewe wakwambia katika misemo, walfadlu ma shahidat bihi al-a'da'u, zile fadla ambazo kwamba za thubutu ni zile ambazo hata maadui pia wamezikiri. Wakataba ama wakutiba lafdha amin bil injilizia hakadha, na akaandika tamko la al-amin kwa Kiingereza namna hiyo ilivyoandikwa kwa spelling ambayo imeanza na F A I T H F U L, faithful. I'm correct? Okay, thank you very much. Wakana ahlu Makka, watu wa Makka walikuwa yastaminunahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, watu wa Makka walikuwa wakimwamini bwana mtume Muhammad, wayudiuna indahu wadai'ahum, walikuwa wakiweka kwake yeye amana zao, ila an hajara al-Madina, mpaka bwana mtume Muhammad toka ni amekuwa na akili zake, watu wa Maka wakimwamini wakiweka amana zao, mpaka amekuwa ni mtume, waona hakuna pa kuweka amana isipokuwa kwa huyu huyu ambaye sisi tupingana naye. Yani huku akataa kwamba wewe si mtume, lakini wakati mtu akiwa na burunguti lake atizama ni nkaleke kwa nani, asema hakuna pa kuwekwa isipokuwa kwa huyu huyu tunayepingana naye. Wakienda wakiweka mpaka mtume alayhi salatu wasalam muda wote hono kwa miaka 13 baada ya kupata utumi, atoka baada ya miaka 13 baada ya kupata utumi, maana amefikisha miaka mingapi? 50 na 53 katika umri wake. Miaka 13 ya utumi wao wapingana na mtume, lakini hawana pa kuweka amana zao isipokuwa kwa Sayyidina Rasulillah. Mtume alipohama kwenda Madina alimweka alimamu Ali ibn Abi Talib, taraka Aliyan makanahu, alimwacha Sayyidina Ali pala pake. Fabaqiya Akamwamrisha Saidina Ali abakie hata radda alwadai'a ila arbabiha, ili aweze kuregesha zile amana kwa wenyewe. Ajib, yani watu wamenipiga vita, wameniulia watu wangu, wamenitukana, wamenipiga vita kwa kila upande, mpaka nimekuwa sina budi ila niuache hunu mji. Mpaka yeye mwenyewe aondoka, atizama ule mji, akiambia ya Makka, innaki la ahabbu albiladi ilayya, wewe ni mji ambao wapendekeza zaidi ndani ya roho yangu. Walaula qaumuki, lau si watu wako kunitoa, lama kharajtu, nisingelitoka. Kisha akamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, ikiwa umenitoa katika mji unaopendekeza zaidi kwangu mimi, basi nakuomba unipeleke katika mji unaopendekeza zaidi kwako wewe. Mwenyezi Mungu akamfikisha salama salimini katika mji wa Madina. Na ndio aimma mfano wakina Sayyidina Umar, aimma mfano wakina Al-Imam Al-Ghazali, katika kupima kati ya Makka na Madina ni ipi bora, wasema Madina ni bora kuliko Makka. Oh, Mtume amesema kwamba ukiswali swala moja katika Al-Kaaba ni bora kuliko swala laki, sio? Lakini ukiswali Madina ni bora kuliko swala ngapi? 1000, sio? Kwa hivyo vipi laki na 1000 iwe itakuwa sawa? Ah, baba, hujasoma hadithi zote. Mtume alikuja akasema Allahumma ij'al ma fil Madina dhi'fai ma fi Makkah. E Mola, jalia yale ambayo yatapatikana katika mji wa Madina iwe ni times 2 yanayopatikana wapi? Kwa hivyo itakuwa laki ngapi? 200 plus na ile 1000 is equal. Hamjashika karibu, hesabu hazipandi. Mwisho mwezi ulimalizika lini? Leo tarehe ngapi leo? Asalala jamaa. Ha? 200,000 na 1000, sio? Hayo ni maudhui mengine. Yaani kipindi kama hiko Mtume alayhi salatu wasallam atolewa katika mji unaopendekeza ndani ya roho yake, na walionipiga vita ni hawa hawa mijangili hini, lakini na amana zao ni wakhini, la hasha wakal. Yeye ndiye alituambia katika hadithi, addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanak, tekeleza amana kwa aliyeweka amana yake kwako wewe, wala takhun, wala usimfanyie khiana man khanak, mtu ambaye amekukhini. Madamu mtu una amana yake, hata kama amekufanyia ubaya katika Uislamu, waambiwa la, amana yake mtekelezee. Na ndio Bwana Mtume Muhammad yuko radhi, wamenitoa, wamenipiga, wamenichefulia jina langu, wameniita ni mwendo wazimu, sijui wameniita ni sahiri mchawi, sijui wameniita ni shair, sijui wameniita majnun, wameniulia watu wangu kina Sumayya Ummu Ammar, Yasir Ummu Ammar, Abu Walida Ammar, wamenitesea masahaba zangu kina Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi, wametufanya mpaka hunu mji yani hatuna raha nao kabisa. Lakini madamu ni amana zao, Ali bakia, usitoke katika hunu mji mpaka kila mmoja umregeshee amana yake. Amana ya fulani iko sehemu fulani ni kiasi kadhaa, amana ya fulani iko sehemu fulani ni kiasi kadhaa. Faradda alwadai'a ila arbabiha thumma hajara. Sayyidina Ali akaregesha zile amana kulingana na alivyoamrishwa na Bwana Mtume Muhammad. Kisha naye baada ya kutekeleza wajibu hono ndio akahama akaenda zake wapi? Akaenda zake Madina. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Mwenyezi Mungu atupatie baraka zake, atuingize katika shafaa yake, atutengezee mambo yetu kwa baraka ya mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, na kwa baraka ya maelezo haya yanayofungamana na bwana mkubwa kama huyu, na kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, yaliyofungika Mwenyezi Mungu ayafungue katika mambo ya kheri tulionayo, na yote tunayofuata Mwenyezi Mungu ayajalie yawe mambo ya kheri. Naam. Atuwezeshe kuweza kuendeleza haya insha Allah Taala. Bilmunasaba, tuko katika Rabiul Awwal na leo ni Jumatatu kuamkia Jumanne. Jumatatu ijao kuamkia Jumanne itakuwa ndio siku ya Miladun Nabi, ndio usiku ambao waafikiana na tarehe ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Kwa wale ambao wamezoea darasa hili na wale ambao watufuatilizia katika mitandao ya kijamii, tutakuwa hatutokuwa na darasa. Sio kama tumefunga darasa, la hasha wakali. Nyinyi baada ya kushauriana tufunge lini tutafunga, lakini Jumatatu ijao tutapumzika na hili, tutakwenda katika zefe. Yani ukiwa na nguo yako mzuri zaidi ivae siku hiyo. Ikiwa na mafuta yako mazuri zaidi jipake siku hiyo. Ikiwa una sadaka yako unayoitoa basi siku hiyo uzidishe, nifanye sadaka mzuri zaidi. Ikiwa ni watu wako nyumbani wawafurahisha, basi siku hiyo wawafurahishe zaidi kwa ajili ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe akisema katika maneno yaliyozungumzwa na ulama, man fariha bina farihna bihi, yule ambaye atafurahika na sisi na sisi tutafurahika na yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukidhie na azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa Sayyidina Rasulillah alayhi salatu wasalam. Swala na salamu ziwatanganye masahaba ali zake na masahaba zake na tabi'in waliowafuata, na tuingize na sisi katika swala na salamu kama hizo, na iwe ni swala na salamu ambazo zitakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi tulionao, ya kusturiwa aibu tulizonazo, ya kutengezwa tabia zetu zilizochefuka, ya kuhifadhiwa sisi na watoto wetu na wake zetu na wakwe zetu na majirani zetu na jamii ya Waislamu wote. Swala na salamu ambazo zitatukusanya roho zetu sisi na roho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Swala na salamu ambazo zitakuwa ni sababu na sisi kuweza kupata nguvu, haya macho yaweze kuwa na umiliki wa kuweza kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hapa duniani kabla hatujakwenda katika darul barzakhi, kabla hatujakwenda katika darul akhirah, tumpate kumuona hapa duniani manaman wa yaqdha, yani tukiwa tumelala na tukiwa tuko macho. Alayhi salatu wasalam. Bisirri asrari al-Fatihata ila hadratin nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa, alf salatu wasalam alayka sayyidi ya Rasulullah. Bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق.